Katika kipindi cha Becky siku ya Alhamisi tarehe 11 mwezi Januari mwaka ni 2024, tarajia kuona haya. Kinaanza wakati tunamwona Lex anaenda kufungua gate. Wakati anafungua gate tunamwona ni Sanchez anaingia. Sanchez anaingia huku amebonda. Lex anamwambia manze, unajua ni aje bana, usinichukulie hivyo, jana ni vile ni situation haikuniruhusu. But Sanchez hapa anamwambia okay, ni sawa, but mimi nita stick to my lane, like yeye atabaki tu na msimamo wake hata kama Lexi amemwomba msamaha. Vile vile tutaona upande mwingine ni Becky sasa ni wakati anarudi, anaenda kwa job. Wakati anafika kwa job anapata tayari Madhe ashafika, anapanga panga vitu. So Madhe anamuuliza umekuwa wapi? Becky anamwambia sorry Madhe, nimekuwa na mgeni, nilimpata hapa stranded, ikabidi nimpeleke nyumbani juu hafeel poa, sasa ikabidi nikamshughulikia na ndio maana nimelate. Lakini tunaona huyo Madhe haelewi hizo story, anakataa kabisa na anaamua kumtishia kumfuta kazi, na hata si kumtishia bali anamwambia akaweze kurudi nyumbani, yeye hataki msichana ambaye hayuko serious na kazi, na akamwambia kuna watu wengi sana wanatamani hiyo kazi lakini hawapati. Kwa hivyo Becky anafukuzwa na kuambiwa akaweze kurudi nyumbani. So katika hii episode tutaona ya kwamba Becky anafukuzwa na kurudi nyumbani, na hata hivyo anasimamishwa kazi ghafla binvu bila kujua. Kumbuka Becky alikuwa amejitolea tu akaweze kusaidia Amelia baada ya kugundua kwamba alikuwa amekesha pale kwenye kibanda. So Becky anafutwa kazi katika episode ya kesho, na hilo ndo jambo litashangaza sana watazamaji wa Becky kwa sababu ni juzi tu ndiye amepata hiyo kazi, lakini tutashangaa kuona ya kwamba anaweza kufutwa kazi. So wakati anafika anapata Madhe state yake si mbaya, mwili imetulia, fever imetulia. So anachukua simu na kumpigia Mo na kumwelezea ya kwamba kama wanatafuta Amelia basi yeye ako naye huko. So nani anashangaa sana kupata hizo habari Mo. Na lakini anamwongezea na kumwambia pia Mo ya kwamba manze mimi nimechujwa, nimefutwa kazi. So Mo anashtuka sana kusema kwani huyo madhe ako na roho gani? Kwani ako na roho mbaya aje hadi anaamua kufuta nani Becky kazi. Na Becky anamwambia manze, fanya tu vile utaweza ukuje, angalau tukaweze kupanga hii maneno, tujue vile huu madhe atatoka hapo. Manake Mo anamwambia we fanya aje, fanya vile utajua huyo madhe akaweze kutoka hapo, manake ni hali ngumu kumweka pale, ikiwemo kumlisha na kadhalika. So tunaona call yao ina okay, tukitoka kwa call ya Mo na Becky tunarudi upande mwingine tunamuona Tito. Tito ni wakati anakuja sasa kumuona nani? Anakuja kumuona Becky. Kumbuka Becky alikuwa anazungumza na Mo, so inabidi hiyo call amecancel. So Tito anakuja anaanza kumuuliza kuhusu story na Jeff. Becky anamwambia Jeff ako sawa, Jeff hana maneno, anaendelea tu fiti. So Tito anamwambia manze, mimi naamini huyo kijana bana, huyo kijana ni mfiti sana na ni ako na bright future. So Becky anamwambia manze, asante sana ulifanya poa. So Tito anamwambia okay, ni sawa tu, nilikuwa nimekuja kujua hali ya mtoi. Na Becky anamwambia ni sawa. So Tito anaamua kuondoka. So kufika mbele, oh, but before that Tito pia anamguzia hiyo story ya Amelia mamake Lexi. Nilikuwa nimesahau kuambia. Tito pia aliguzia hiyo story na kumuuliza Becky iwapo amemuona ama akimuona Amelia amjuze ama aseme, kwa sababu hayuko. So wakati anaondoka Becky anamuita, anamwambia njoo nikushow kitu. So anaenda kumshow. Tito anaona manze Amelia amelala pale kwenye kochi ama kwa kiti ukipenda, na anashangaa sana. So wanatoka nje wanazungumza kidogo, na ujue Tito pia ajui ya kwamba ama ajui kile ambacho kiliendelea. So Becky anajaribu kumwelezea kile ambacho kilifanyika ya kwamba Amelia alipata mzee Ango ama Moses ako in love na Trisha. So Tito anashangaa sana kusikia hizo habari. Na sasa nani anamuuliza? Becky anamuuliza sasa Lexi atakuja huyu mamake ama vipi? Tito anamwambia wewe usikii Lexi adai kusikia mtu yoyote. Lexi adai kusikiza mtu yoyote wala kuongea na mtu yoyote.
Like ako tu yeye kiyeye. So tunaona hapo Becky anamwambia juu Amelia naye adai stori za nani? Za huyo mzee, kwa sababu kila ambacho alikuta kule. So vile vile tutaona Sanchez anaulizwa na Mo iwapo anajua pali Amelia yuko. Sasa tunaona ni kama Sanchez anajam na hilo swali kwa sababu anasema we ni kama unanijaribu juu unajua jibu. But Mo anamwambia nilitaka tu kujua kama we pia unajua, kwa sababu inasemekana Amelia ako kwa nani? Ako kwa Becky. Tukirudi upande wa Becky na Tito, manzee, unasikia ni aje? Hapo kesho tutaona Becky akisema waziwazi ama akiambia Tito waziwazi ya kwamba they can make good couples. Ateneni ati wanaweza kuwa wapenzi wazuri. He, makosa. Unajua sasa Tito alimjibu kiaje? Akamwambia hapo na hapo z, but tunaweza kuwa tu ma friends. Kama uko na issue, kama uko na ka problem, hapo naweza come through. Kama ni mambo na Jeff, hapo naweza come through. Lakini kama ni mapenzi hapo manze, hapo jaribu kwingine. So tunashangaa sana ama watazamaji watapigwa na butwaa kwa kuona ya kwamba kumbe Tito anaweza kataa na vile alikuwa anamfukuzia huyu mdada manze. Hey! Ama juu anajua maybe ako after pesa ama ashajua tabia ya Becky. Tutakuja kujua. So kumbe hizo story wakati wanabonga huko ndani, Amelia alikuwa anasikia. So Becky alibaki hapo stranded yani. Kama amesubaa yani. So akaamua kuingia kwa nyumba. So kuingia kwa nyumba, Amelia akamwambia don't worry na usiaji force kwa love. So hizo story umekuwa unabonga ama umekuwa mkibonga huko nje, I was listening. Through my experience, usiwahi force love. Huyo Tito anahitaji time. So hayo ni maneno yake mamake Lexi akimwambia Becky ya kwamba asiwahi jiforce kwa mtu na asiwahi force love na ampe time Tito, wenda atakuwa tu sawa with the time. So hayo ndio mambo ambayo yatafanyika hapo kesho ndani ya kipindi cha Becky. Vile vile tutaona Sanchez na nani? Sanchez na Mo wanakuwa na conversation. So Mo anajaribu kumwambia Sanchez akaweze kumwokolea huyo madhe, hata ikiwezekana akaweze kwenda kwa nyumba yake. Sanchez anamwambia sasa na nyumba yangu hiyo na vile ni single room manzee, atakaa wapi? But ni kama wana make deal hivi. Mo anamwambia acheze vile ataweza, hata kama ni kumchotea kitu atamchotea juu Lexi akijua hii mambo itakuwa ni story ingine. Kidogo kidogo hivi tunamuona kumbe Lexi anawatazama from a distance. Tutoke hapo. Sa Tito ni wakati anarudi kwa mansion. Wakati anaenda anampata Lexi ameketi pale na laptop anafanya mambo zake. So Tito anaanza kumsimulia yale ambayo ameshuhudia. Kumbuka Tito ametoka kwa Becky, so anamuelezea kila kitu kuhusu vile amemuona Amelia kwa Becky na vile vile pia kuhusu vile Trisha yuko kwa nani? Yuko kwa Ango, na isitoshe tu wako in love na huyo Ango. Hey! Lexi anashtuka, anatokwa na wazimu mpaka glasi inaanguka huko kwa kitchen. Kumbe Mo alikuwa anasikiza mpaka akaangusha glasi. Tunamwona Lexi anamwambia angusha kabisa, pasua zote, na nitakata kwa mshahara mudaku wewe. Which means hiyo inatuambia tu ya kwamba Mo alikuwa anasikizia hiyo story yote wakati Tito alikuwa anaelezea nani? Alikuwa anamuelezea Lexi. So vile vile tutamuona Sanchez manze hayuko comfortable, haamini kile ambacho Mo alimwambia. Anaamua kuchukua simu na kupigia nani? Anaamua kumpigia Becky. Ana confirm kwa Becky iwapo ni ukweli Madhe, yani mamake Lexi yuko kule. Kumbuka hapa Sanchez kuna vile yani hataki huyu madhe ateseke juu amemwokolea sana sana sana. So namuona Becky anamwambia manze ni ukweli, madhe ako huku. So Sanchez anamwambia manze hope ako fiti, na Becky anamwambia ako sawa. Anamwambia so Sanchez anamwambia wacha nimalize malize mashughuli, ikifika majioni pale nitapitia kule pia mimi nione kama ako sawa. Tunaona Mwake amwambia Sanchez ya kwamba Tito ako karibu sana na Lexi, ndio akazidi kufaidika Mo, kwa sababu inaonekana kuwa hana haja na hizi stori za Amelia kurudi.
Unaona? So tutoke hapo tuende sasa tumuone Junior ni wakati tena anarudi tena huko kwa mzee ama kwa ango. Wakati anafika tunaonyeshwa Trisha akiwa kwenye mtandao akiwa live, sijui alikuwa Instagram ama alikuwa TikTok, akiambia watu kwamba walidhani nitateseka nini nini. Kidogo Junior anagonga. Wakati anatoka anamuuliza what are you doing here? Ni nani anamuuliza? Trisha anamuuliza Junior, what are you doing here? Wakati huo huo tunamuona mzee anaingia. Anauliza pia what is going on here? So wakati mzee anaingia tunaona Junior anamuuliza what are you doing with someone's wife? Nani Trisha anamjibu whose wife? Whose wife? Wakati ulikuwa na mistreat huko, eh? Alafu anambusu kidogo ango ama mzee Moses Jabulani. Hey, nani karibu atokwe na wazimu wakati anaona hiyo mambo yakifanyika live live mbele ya macho yake. So tutamwona Tito akishuhudia tena kwa mara nyingine Trisha na mzee wakionyeshana mapenzi. So mapenzi yamenoga sana baina ya mzee na nani? Mzee na Trisha. So hayo ndio mambo ambayo utatazama hapo kesho ndani ya kipindi cha Becky saa 1:30. Thank you so much for watching. This is Tom Warobato ndani ya Tom Warobato TV. Niko hapa kukupa udaku. Hakikisha umesubscribe, umelike na umecomment. Thank you so much for taking your time kwa kutazama Tom Warobato TV na tupatane kwa video nyingine wakati kama huu. Kumbuka hapa tunachambua Becky Citizen TV. Kumbuka unaweza interact nami pale kwenye Facebook Tom Warobato page na pia Instagram Tom Warobato, pia TikTok Tom Warobato. Kila mahali utanipata tu kama Tom Warobato. Asante sana na ubarikiwe sana na Mwenyezi Mungu. Bye bye.